Ni kongamano la uwezeshaji wanawake kiuchumi katika halmashauri ya wilaya ya Meru lililobeba kauli mbiu "Tunafuga kuku kuinua uchumi na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa taifa endelevu." Kongamano hili limekutanisha maelfu ya wanawake wa wilaya ya Meru ambapo wamepata wasaa wa kusikiliza mada mbalimbali za ujasiriamali huku wengine wakielezea baadhi ya bidhaa ambazo wanaziandaa katika kuhakikisha wanajipatia kipato pamoja na kuendesha familia zao ikiwemo pia kuinua uchumi wa taifa.
Ninapenda miradi na napenda uchumi na ni mkulima na ni mjasiriamali. Kwa hiyo wakati tunaangalia nikasema tuna ardhi yenye rutuba. Mbili, nina wanawake wachapakazi. Hiyo nayo ni fursa kwangu kama kiongozi. Tatu, tuna masoko. Kwa kuangalia hao wageni wanaokuja ambao wamechagizwa na Royal Tour, lakini na mikutano ya kimataifa, lakini hiyo mashindano ya AFCON yanayokuja, nikasema watu lazima wale, watu lazima wale. Kwa hiyo sisi Arumeru tutajipambanua kwa mambo haya mawili katika huu mnyororo wa thamani. Sisi kwenye wilaya yetu tunaondoka na mambo na ajenda mbili: kilimo cha mboga mboga na ufugaji. Na ninaomba mnielewe, yani nikisema hivyo hapa leo ndo tunaenda kuzindua, ndo tunalianzisha hivyo mpaka 2027, na natamani hata nikiondoka nikiwa huko nitakokote nitakapokuwa, basi niwe nakumbuka kuku wa Arumeru. Nikasema sasa kwenye kufuga, unajua usiende na mambo mengi unapotaka kufanikiwa. Sisi tukamate soko la kuku. Tuondoke na kitu kimoja, sisi soko la kuku. Yaani hata Mheshimiwa Rais huko akikaa juu ya Arumeru anafuga kuku. Mahoteli yote Arusha wakifikiria kuku waje hapa Arumeru. Na ikiwezekana tufike mahala tutengeneze hata eneo ambapo watu watapeleka kuku wao, soko la kuku tu hapa Arumeru. Na mkurugenzi, haya ninayosema ni maelekezo, tutafute eneo ambalo sisi baada ya wamama hawa kuanza, lazima tutafute sehemu ambapo tutaweka soko la kuku tu, na pale tutaongeza tena thamani. Kutakuwa na wachinjaji, kutakuwa na sehemu nzuri ya kunyonyoa, kuna vijana watapata ajira, kuna vijana wa kupaki watapata ajira, eh? Kuna watakaochukua miguu kwenda kuuza huko ambayo haiendi hotelini, nao watapata ajira.
Kutekeleza maelekezo ya serikali ya kutenga asilimia 10. Ndani ya hii miaka 3 tumekopesha jumla ya vikundi 324 vya wanawake, vijana na wenye ulemavu, ambapo kupitia mapato ya ndani tumetoa shilingi milioni 719 kama mikopo kwa makundi hayo niliyoyataja.
Terere, tuna viazi vikuu. Yaani turudi kwenye ile asili yetu. Tumepoteza tamaduni zetu za vyakula vya asili, lakini nataka niwaambie mafuta ya kweme ni mafuta bora. Nataka niwaambie tule vya kwetu, tupende vya Watanzania. Hamasa kwa Watanzania wenzangu, ndizi kitarasa ni ndizi adimu, lakini nataka niwaambie ni fursa. Naomba niwashauri Watanzania kupenda vya kwetu, kutumia vya kwetu. Tunawakaribisha sana sana Meru waje wapate unga wa kitarasa, wale nao waone utamu wa ndizi kitarasa. Ndizi kitarasa zamani ilioza wakatupa, lakini sasa hivi hatutupi tena.
Tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.